Hizi ni taarifa za habari za saa 1 kutoka stesheni ya redio yetu Mita Mbedi 89.2 FM Nakuru. Tunaangazia matukio muhimu ya siku hii katika kaunti ya Nakuru na maeneo mengi ya nchi. Kwanza ni muktasari wa habari kuu tulizoweza kukuandalia siku ya leo.
Hizi ni habari zetu kwa muktasari kutoka katika kaunti ya Nakuru, kitaifa na kimataifa.
Hatua kali za usalama barabarani zimeimarishwa kufuatia ajali mbaya zilizoripotiwa msimu huu wa sikukuu. Serikali imewaonya madereva dhidi ya kutoa hongo ili kukwepa makosa ya trafiki, ikisema tabia hiyo inahatarisha maisha barabarani. Na waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amehoji ununuzi wa miradi ya kilimo isiyo na manufaa ya moja kwa moja kwa wakulima wa taifa la Kenya.
Habari zetu kwa muktasari. Tegea redio yetu, ni wewe na mimi daima.
Hujambo na karibu. Jina langu ni Elijah Morogami Njeri. Serikali imeitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwaonya madereva dhidi ya kutoa hongo ili kukwepa makosa ya trafiki, ikisema tabia hiyo inaweka maisha ya abiria hatarini. Akizungumza Makueni, mkurugenzi wa EACC kanda ya Magharibi Eric Ngumbi alisema madereva wanaokiuka sheria na kutoa hongo wanachangia ajali na vifo barabarani. Ngumbi amesema EACC itafanya ufuatiliaji kwenye barabara kuu kote nchini ili kuwakamata madereva na maafisa wa trafiki wanaojihusisha na vitendo vya hongo, huku akiwataka wananchi kukataa safari zinazoendeshwa kwa uzembe na kuripoti uendeshaji hatari barabarani.
Tuwachunge wale abiria ambao tunabeba. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba gari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe, na ili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja.
Hatua kali za usalama barabarani zimeimarishwa kufuatia ajali mbaya zilizoripotiwa msimu huu wa sikukuu. Jumapili usiku, watu 12 wa familia moja walifariki katika ajali ya kugongana kwa malori mawili ya gari ndogo eneo la Chebera kwenye barabara ya Kisii Kisumu. Ajali hiyo ilitokea saa 24 baada ya watu wengine wanane kufa katika ajali ya Ekerenyo kwenye barabara ya Kisii Kericho. NTSA na polisi wameanzisha operesheni ya kitaifa kudhibiti mwendo wa kasi, ulevi na uchovu wa madereva. Jaji Mkuu Martha Koome amesema mahakama za rununu zitaanzishwa kushughulikia makosa ya trafiki haraka, akionya madereva dhidi ya uhongo na kutaka Wakenya kuheshimu sheria za barabara.
The meeting was held against a backdrop of an alarming rise in the number of deaths associated with traffic accidents, which have risen from 4,479 fatalities recorded the same time last year, that is 2024, which have risen to 4,682 recorded the same time in 2025, which is a 5%.
Tukisonga mbele ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewahimiza vijana wa Afrika kuchukua nafasi za uongozi sasa, akisema dhana ya viongozi wa kesho ni potofu. Akizungumza katika mkutano wa wahitimu wa chuo cha uongozi cha IGAD jijini Nairobi, Uhuru alisema vijana ni viongozi wa leo na mchango wao utaamua ama itaweza kuamua mustakabali wa bara. Alikumbusha kuwa viongozi kama Tom Mboya na Kenneth Matiba walianza uongozi wakiwa vijana. Katibu mkuu wa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu alisisitiza kuwekeza kwa vijana kama msingi wa amani na umoja wa kanda.
To become the change that they want to see. Not waiting for change, but that one person who is probably sitting in this room who decides that yes, I want to be the change. Never to stop dreaming. And most of all, to believe, as Crystal has told you, in yourselves, to pursue your dreams.
Tukimalizia ni kwamba waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amehoji mipango ya baadhi ya miradi ya kilimo, akitilia shaka ununuzi wa vifaa kama mashine za ice cream, makopo ya maziwa na pikipiki, akisema haijulikani vinatoka umuhimu wake kwa wakulima. Kagwe amesema si busara kununua bidhaa za msingi kutoka nchi za nje kupitia mikopo yenye masharti, ili hali vinaweza kupatikana nchini. Amesisitiza kuwa ununuzi wa miradi lazima uwe na maana kiuchumi na uunge mkono viwanda vya taifa la Kenya.
So it is important for us to be on the same page and agree that these are the things that we want to do, so that when we sign these agreements, and it is important for the Treasury to be on board on this, because sometimes there is discussions going on at the Treasury, and then we hear there is a clearance of a loan agreement. And sometimes the officers within the ministries, our ministries, are the ones who have sent these documents to the Treasury, and they have not aligned them with the policy that we have got as a government.
Hapo ndipo tunafikia mwisho wa taarifa ya habari ya saa 1 kutoka redio yetu masafa 89.2 FM Nakuru, nikikuletea habari sahihi za kuaminika na zenye kuzingatia maslahi ya jamii. Kwa niaba ya wahariri, waandishi na idara nzima ya habari, tunakushukuru kwa kuendelea kutusikiliza. Mimi ni Elijah Murugami Njeri na kutakia usiku mwanana.
Tegea redio yetu, ni wewe na mimi daima.